Na wahifadhi watoto wetu, na hawa warudi nyuma kwa kutubu kwa Mola wetu, ama zitukuliwe kanuni husika za kupunguza haya na kuwatia adabu kuliko kuachwa ovyo ovyo mpaka imekuwa wananchi hawana umakinifu, wazazi hawana utaratibu. Nani mwataka watoto wetu wasome? Kuwatoa kwenda kuwapeleka masomoni ni balaa.
Naam.
Kurudi kwao peke yao mijangili, uhuni, unyama, ukora. Tukisema tutawafungia majumbani wasiende mashule, mutachushika pia. Hatuoni salama isipokuwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu alifungue lile ambalo ni la sala. Maana mzazi pia aweza kusema ikiwa masala imekuwa kumechacha kinamna hii, watoto kudhulumiwa mpaka wale mavu, astaghfirullah min kulli dhanb, ni haki gani hii? Sasa tukisema kwa tutawafungia watoto wetu hapa, basi tuangalie lile la kufanya na Mungu atakufanya, itakuwa ni hatia tena iwe ni kubwa kuliko hilo la liwati. Kwa nini umemfungia mtoto wako hendi shule kusoma, hendi madarasa kusoma? Jamanini, tutaritibisheni, tufanyeni utaratibu. Sisi ni waja wa Mungu na hatutakaa milele katika dunia hii. Unyama ukifikia kiasi twenda wapi sisi? Na iko siku nyinyi mwenye kufanya unyama mutakufa vile vile. Lakini kivyovyote, serikali ingilia kati jambo kama hili, kanuni zifanye kazi yake, ipunguze maovu hayo, maadamu hakuna sharia yetu ya dini. Sharia yetu ya dini ikipatikana mahakama ya Kiislamu, hakuna kesa, hakuna udhia, ushuhuda umepatikana, mwenye kufanya na mwenye kufanya hutindwa tu, kachiliwa mbali shingo, masala kuisha. Na hili huwa ni ikemi kwa kila mchafu, lakini hakuna namna kuzitekeleza hizo sharia. Mutasema twakeuka haki za kibinadamu. Mbasha limeuliwa kisheria, lakini utasema umekeuka haki za kibinadamu. Ni shoga umelihukumu kisheria, itakuwa umekeuka haki za kibinadamu. Hai haki za kibinadamu nzipi? Ni watoto waachuliwe, wapasuliwe tu, wararuliwe tu masaa 24. Si haki hivyo mfanya. Tutamnyenyekea Mwenyezi Mungu, Mungu wetu wa haki, itoe barabara suluhu unayojua wewe kwa usahali ama kwa uzito, kwa sababu wewe ndiwe Mola wa waja na sisi waja wako, na hawa watoto hawana hatia mpaka kufikishwa hadi kama hii. Pitisha upanga wako waikemi makosa haya simame. Hili ndilo la kuomba, hakuna la zaidi. Watuonyesha nguvu tusizoziweza kidhuluma. Ewe Mungu, kwa kikao hiki chema na kuomba kwa unyenyekevu, muonyeshe kila anayetuonyesha nguvu tusizoziweza, muonyeshe nguvu asizoziweza, ya Rabbil Alamin.
Naam,
Asikitisha sana Sheikh, asikitisha sana. Ni kuomba hiyo subra tu, maana huweza ukalepukwa na maneno mpaka kisha ukaingia katika masala, na hatutaki tufike kote huko. Tutamshitakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu hamwati mja wake. Wallahi alazim, lasikitisha sana, sallallahu alaihi wasallam.